Mheshimiwa Mwenezi, natambua wakati ule nilipokuwa kule Misri niliwahi kutumwa kuja kufanya kazi hapo Makuyuni. Mnakumbuka wana Makuyuni au uongo? Wakati ule wa uchaguzi mdogo wa diwani hapa, mimi ndo nilikuja kuongoza zile harakati za kule nilikokuwa zamani. Lakini namshukuru sana Mungu, na nimewahi kusema sehemu nyingine, ambaye alinianzishia kule ili nikajua upande ule uko namna gani, na baadaye akanifungua nikaungana na jeshi la ukombozi la kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma stahiki kwenye maeneo yao, kwenye kata zao, kwenye vijiji vyao. Mwenezi ametoa maelekezo hapa kwamba kesho tukae hapa tuendelee na kliniki ya kero. Ndugu mwenezi, maelekezo tumeyapokea, na kesho mimi pamoja na wataalamu wote wa halmashauri ya Monduli wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji na wakuu wa taasisi zote tutakuwa hapa tukiendelea kupokea kero za wananchi hapa hapa kwenye mahema haya, na hayataondoka hata moja. Lakini naomba tu nikupe taarifa ndugu mwenezi kwamba kwa sababu tulipokuja CCM kaka yetu Mongela, tulipokuja Arusha kaka Mongela alituita Usina kutuambia mambo yanayofanana na haya. Mimi binafsi wananchi wa Makuyuni ni mashahidi. Nilishakuja hapa na nikafanya kliniki ya kero. Kwa ndugu mwenezi, kesho tutaendelea na ile kliniki, lakini kwa kweli nilikwisha kufanya, na kwa sababu ni maelekezo ya chama na leo wako watu wengi zaidi kuliko siku ile, kesho tutaendelea hapa hapa na pale tulipoishia wakati ule, au sio Makuyuni? Sasa yako mambo mazuri ambayo serikali ya CCM imefanya, ambayo mambo haya yeyote mwenye akili timamu, hata kama yuko upande ule ambao nilikuwa mimi akiyasikia na kuyaona, atashawishika kumuunga mkono Mama Samia kuanzia sasa mpaka 2025. Ndugu mwenezi, yako mambo mengi ya maendeleo yamefanyika kwenye wilaya ya Monduli kwa muda mfupi ambao mimi nimekuwa hapa. Tangu nije Monduli sijamaliza mwaka, lakini ndani ya kipindi hicho kifupi tayari wananchi wa wilaya ya Monduli wanahudumiwa kwenye jengo jipya la utawala pale Monduli mjini ambalo thamani yake ni zaidi ya shilingi bilioni 2 ambazo Mama Samia amezitoa. Na mimi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka jana niliongoza watumishi wote kuhamia na kuanza kutoa huduma kwenye jengo jipya la kihistoria ambalo ni la kisasa kabisa. Hongereni kwenu wana Monduli, maana jengo lile ni la kwenu. Lakini hali kadhalika leo tunapozungumza hapa kuna shule inaitwa Mswakini Sekondari, iko jirani hapa Mwenezi, sio kilomita 2 ama 3. Hapa kuwa na shule pale. Leo hii Mama Samia ametoa fedha, na juzi tarehe 8 mwezi wa kwanza tumeingiza kwa mara ya kwanza wanafunzi kwenye shule ya kisasa yenye facilities zote, na sisi serikali ya wilaya tutahakikisha na maji yakafika. Kwa hiyo tarehe 8 tulifungua na maji ya kunywa Mswakini, wanafunzi leo wanasoma na maji ya kunywa, na umeme tulikwisha kufunga, na nyumba za walimu tulikwisha kujenga, na walimu walikwisha kuhamia. Tunapozungumza wanafunzi wanasoma Mswakini mahali ambapo hapakuwa na shule. Hapa Lepurko jirani hapa chini ya huo mlima hapakuwahi kuwa na shule ya sekondari kwenye kijiji kile. Tunapozungumza leo hii, mwaka jana Mama Samia alitupa fedha shilingi milioni 584. Mheshimiwa Mwenezi, ule shule imekamilika na kusajiliwa, imesajiliwa. Tunasubiri mwezi wa 6 tuanze kuingiza wanafunzi. Piga makofi kwa Mama Samia. Pale Meserani hapakuwa na shule ya sekondari. Ninapozungumza leo hii tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka huu tuliingiza wanafunzi kwa mara ya kwanza. Tumekwisha kufunga umeme, barabara ya kushuka Meserani iko sawa sawa. Mpigieni makofi Mama Samia. Miradi ya maji imezungumzwa na mengine yote yamezungumzwa. Penye mafanikio hapakosi changamoto. Ndugu mwenezi, tunakubaliana kabisa Monduli bado kuna migogoro ya ardhi, lakini nishukuru serikali kwa sababu tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2024 Baraza la Ardhi la wilaya Monduli litaanza kazi ndani ya wilaya hii ili liweze kutatua kero za ardhi za wananchi wa Monduli kitaasisi. Kero za mapito ya wanyama tumeongea na wahifadhi, wanatujengea ranger post, watu wa Ngorongoro wamekubali, watu wa Manyara Ranch wamekubali. Tukijengoa hayo tuna uhakika hata wanyama wanaosumbua wananchi tutabaki salama. Mengine tutakutana kwenye kliniki ya kero. Mwenezi wa taifa oye! Mama Samia oye! CCM oye! Asante sana.